Shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Pili, nirudishe shukrani kwa kiongozi wetu Abdulswamad Sharif Nassir kama gavana wa Mombasa kwa kuitikia mwito ambao mimi kama MCA wake wa Bofu nilioubeba kwa mikono miwili nikampelekea kama gavana wetu wa Mombasa. Nilikwenda kwake mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu nikaenda na wazee kuonyesha kuwa kweli tunahitaji ya hospitali katika maeneo haya.
Ndani ya miaka 30 katika umri wangu huko nyuma mpaka kufikia hapa, hali kama hizi ya maendeleo kama haya ilikuwa hakuna. Ilikuwa ikitokea dharura, mtu kama yuaumwa au atakupelekwa hospitali, kabla ya hospitali ile ya Likoni Health, watu walikuwa wakipelekwa Makadara, ndio mpaka ikaja Likoni Health over 25 years back.
Baada ya kupata muda wa shida miaka yote iliyokuwa. Ni mwaka huu tu ambao amechaguliwa Bwana Abdulswamad Sharif Nassir na mwenzake Manuari, tunaona maendeleo ama manufaa ya devolution site tunafaidi kama wakazi wa Bofu. Kupitia huko nyuma hatukuweza kupata mambo kama haya.
Ilikuwa ni gangster katika hapa sehemu tulipo, ilikuwa ni msitu, ndio ilikuwa ni marobarist kufanya kila aina ya vituko, lakini nashukuru Allah, namshukuru mheshimiwa wetu Juma Manuari na gavana, kwa neema ya Mwenyezi Mungu tumekuja ukoo wana Israeli, maanake tulikuwa ni magangster, tunatolewa Misri tunapelekwa Kanani huko, kwa kuwa kazi imekuja mtaani, na nashukuru kazi mimi nailinda mpaka hapa pale niliposimama, ili jua la msingi mimi mwenyewe ndio lijenga na ndio security.
Kusema kweli, hii ni hospitali ya kwanza since devolution ndani ya Bofu Ward alikuwa hatuna hospitali, na ilikuwa ni kama ndoto yetu kama watu wa Bofu, jinsi gani tutakuwa na hospitali.
Itakuwa ni manufaa vile vile ya watu wa Likoni. Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Bwana Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, na Mwenyezi Mungu amjalie ikiwa itakuwa aweze kupata tena ndani ya miaka 5, ikiwa ndani ya hali hii ya sasa yuko ndani ya miaka 5 yake ndio amaliza, tumpata neema hii. Naomba vile vile kwa ushirikiano wake yeye pamoja na kansela wetu Juma Manuari awe anaweza kushirikiana naye tena katika miaka 5 ijayo, tuweze kupata maendeleo mengine zaidi ya haya.
Tunaomba gavana wetu azidi kutunufaisha wakazi wa Bofu na wakazi wa Likoni. Sisi wakazi wa Bofu tutawasapoti 100% kwa sababu maendeleo ya hospitali si mchezo.
Naomba Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, mradi utakapoishi niwe ndio first choice wa kufanya hii kazi, ajira utupatie, sababu sisi tumekuwa kwa wauni mpaka ndipo twazeeka, hatuja hata ile payment ya kufuta vumbi hatujapata.
Ndio moja katika manifesto ya Abdulswamad ya kuwa katika kila eneo ward ya Mombasa kutakuwa na huduma ya matibabu.
Neema kubwa na ni nuru ndani ya Likoni Bofu Ward. Sisi tuko tayari, twamwambia Abdulswamad Sharif Nassir tutashirikiana naye yeye pamoja na Juma Manuari, tukushirikiana naye tena katika kumuunga miaka 5 tena ijayo, ili tuzidi kufuata manufaa kama haya.
Tumekuwa na waliopita hatukuweza kupata maendeleo haya, lakini kupitia tu muda mfupi, miaka mitatu, takriban miaka mitatu, tumeona kijana Manuari yale manufaa ametuletea. Mataa saizi hawana waka, sasa hospitali hii iko karibu kumalizika. Kwa hiyo naomba sisi wakazi wa Bofu tuko tayari kufanya kazi na serikali ya Abdulswamad Sharif Nassir. Jambo kama hili si jambo dogo, twashukuru sana na twasema gavana, tuko pamoja na wewe, na wewe ni tutam, Manuari tutam.
Hospitali kimaliziko, tupe ajira. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kwa ili kutukumbuka sisi watu wa Bofu. Mwendo wa kutoka hapa kwenda Likoni Health Center kufanya milolongo mikubwa ambayo mtu unatoka hapa alfajiri, unatoka hapo ni saa 8, unakiangalia mzazi umezidiwa na magonjwa. Sasa hapa tumeufurahikia kabisa.
Bofu Hospital hii ni level 2, na tunashukuru hii design iliyowekwa ni design ambayo haiko ndani ya Mombasa. Ndio design ya kwanza ambayo ilichukuliwa South Africa na ikatumika katika eneo la Bofu, ndio mara ya kwanza kutengenezwa. Nirudishe shukrani tu kwa gavana na nimwambie gavana, mimi Mheshimiwa Manuari pamoja na watu wangu wa Bofu tunarudisha shukrani kubwa sana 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 kwa gavana. Hii hospitali imeanza level 2, lakini tuko na mazungumzo pia na idara ya Kenha, maana watapitisha bridge hapo ubavuni mwa hii hospitali, na waliniambia ikiwa tunataka maendeleo zaidi tuenuke na hii hospitali. Nikashauriana na Abdulswamad Sharif Nassir gavana wetu, na akaniambia wacha tutalifanyia kazi, tunao uwezo wa kuienua zaidi ya kuienua. Gavana shaongea na Kenha na ashapangana. Nichukue nafasi hii na fursa hii kuambia watu wa Mombasa, wakati ni sasa. Abdulswamad Sharif Nassir ndiye kiongozi anayefikiria ground ya watu wake, anamfikiria mwananchi wa chini. Leo huku nipeleleza msituni, lakini tuko na hospitali kwa niaba ya watu wa Bofu, na si wa Bofu peke yake, kwa sababu tukipanua mpaka wa Kwale watavuka waje Bofu.